Hayo yakijiri ni kwamba aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko ameshindwa katika kesi ya kutaka kuichukulia hatua tume ya kupambana na ufisadi EACC kufuatia kukamatwa na kuondolewa kwake afisini mwaka jana. Jopo la majaji watatu Grace Nzioka, Esther Maina na James Wakiaga lilisema kwamba hakuna sababu ya kisheria iliyozuia EACC kuchukua hatua hiyo. Aidha, wamemtaka Sonko kuwasilisha malalamishi yake katika mahakama nyingine iwapo hatoridhika na uamuzi wao. Mike Sonko aliitaka mahakama ya kikatiba kuiadhibu EACC na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP kwa kumkamata na kumuzuilia korokoroni kwa madai ya ufisadi.
Issues raised in the petitions are res judicata and or should be canvassed in the trial court or any other court, and our findings that there was no violation of the Petitioners Act should be canvassed in a trial court or any other court, and for that reason, we are unable to grant any of the prayers seeking for declaratory orders.